Vifaa hivi vilivyoletwa kama msaada hapa chuoni, vingine tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaonyesha fadhila ya kuwashukuru wenzetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, hata kufikiria tu kwamba ndani ya Tanzania katika mkoa wa Dodoma ambako ni makao makuu ya nchi, lakini kuna chuo kikubwa sana ambacho kinafundisha wataalamu wa afya, lakini pia kuna hospitali ambayo inatoa huduma kwa wafanyakazi, wanafunzi na majirani waliopo hapa, kwamba waje kutoa msaada wa namna hii. Kwa kweli sisi tulidhani ni jambo linalostahili heshima na recognition kwa wageni wetu na waliotoa vifaa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwa ujio wako unamwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Afya, na kwamba ujumbe utafika kwamba kuna watu ambao au mashirika ambayo yanaiona kazi ambayo inafanywa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye sekta ya afya. Na lengo letu na tukishirikiana na wizara na wadau wengine ni kuhakikisha kwamba tunaifanya Dodoma kuwa ni mahali ambapo au ni mji au jiji hapo baadaye, jiji ambalo litakuwa tayari kupokea watalii wanaokuja kupata huduma za afya. Tunajua mashirika mengine, nchi zingine zinapata faida kubwa, na sisi tunadhani kwamba Tanzania inao uwezo wa kuhakikisha kwamba kama kuna wagonjwa wanaotoka ukanda wa magharibi huko Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo mpaka huko kusini, nchi nzuri ya kuja ni Tanzania. Na tunadhani juhudi zetu hizi pamoja na wadau wetu wengi, nadhani itakuwa ni muhimu sana tukaweka mazingira hayo, na bahati nzuri serikali yetu inaonyesha kwamba inaunga mkono na imeunga mkono juhudi hizo, na mimi na uhakika kwamba tutafika huko.
We're using to have our office here at Tanzania because we need supporting this community more than other issues, other countries. And we have like a plan supporting here with our all partners, with Minister of Health, also YODEM, and all of other partners. Also, we have other issues with Minister of Health at Zanzibar, and we have many issues to do here, and we will keep going supporting the community here. This is just all of the issues that I want to say. Thank you.
Niwapongeze sana Chuo Kikuu cha Dodoma. Profesa Kusiluka, nadhani hii ni mara ya tatu tunakutana. Naomba niwapongeze sana kwa kuwa wadau wakubwa katika kutoa huduma za elimu, hususani kozi za afya ambazo ndio msingi mkubwa uliotufanya tuwepo hapa kwa siku hii ya leo. Wizara inatambua hospitali hii ya Chuo Kikuu cha Dodoma kama kitivo au chanzo cha huduma za uchujaji wa damu kwa wenzetu walioathirika na maradhi ya figo, hususani kwenye kanda hii ya kati, kwa sababu ndio kituo cha kwanza na pekee kilichokuwa kikitoa huduma hiyo ambayo kilianzishwa rasmi au kilifunguliwa rasmi mnamo mwaka 2010 na ngapi? 13. Mwezi gani? Februari. Kwa hiyo wizara inatambua hilo na itaendelea kulitambua hilo kwa sababu hii ni chachu katika maendeleo ya huduma za afya nchini. Pia wizara inatambua ushiriki wa Chuo Kikuu cha Dodoma katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Mathalan, ni mmoja wa waandaaji wa wiki ya maadhimisho ya siku ya figo duniani ambayo mwaka jana nadhani walikuwa ndio waandaaji pekee kitaifa na walifanya vizuri sana, na hili ni jambo ambalo pia tumeona tulilete kwenu, japo halijaletwa rasmi, lakini hivi ndio urasimishaji wake, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya na uongozi mzima wa Wizara ya Afya. Tunawapongeza na kuwashukuru sana taasisi ya Alnima pamoja na Africa Relief na Community Development kwa msaada huu walioutoa kwa hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hii haimaanishi kwamba wameitoa kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma, isipokuwa wameisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwahudumia wananchi wake. Ni jambo la kupongezwa sana. Swala la vifaa na vifaa tiba hakuna asiyetambua kwamba ndio chagizo cha kutoa huduma bora za afya nchini. Kwa hiyo chochote kinachotolewa na mwenzako huna budi kukishukuru, lakini vile vile Huna budi kukienzi na kukitunza ili kiweze kuwa na maana hususani kwa jamii inayoizunguka. Kwa hiyo kwa watumishi, mimi simu address hapa VC na address watumishi wenzangu, tuwe na kiu ya kutunza hiki kidogo ambacho tunakipata kwa wenzetu ili kiweze kutulinda na kutusaidia katika kutoa huduma. Hakuna anayejua dakika chache zijazo atakuwa wapi na anahitaji msaada gani. Wote ni watarajiwa kuwa wagonjwa, na kama ni wagonjwa basi tutengeneze mazingira mazuri ambayo yatatufaa sisi wenyewe kabla ya kuwafikiria wale ambao watakuja hapo baadaye. Kwa hiyo hii ni chachu kwenu, nawaachia kama serikali ambavyo inahitaji kufanya.